Kwa pale Yanga sasa hivi tunaona wana kikosi kipana kama ulivyosema, sasa hivi wanaboresha tu. Ujio wa Chama utaongeza nini zaidi au utaifanya kuwa Yanga ya namna gani?
Clatous ana vitu vyake ambavyo Pacome hana. Pacome ana vitu vyake ambavyo Clatous Chama hana. Stephane Aziz Ki ana vitu vyake ambavyo Chama hana na Chama ana vitu ambavyo Stephane Aziz Ki hana. Kinachotokea ni kwamba huwezi ku rule out quality ya Clatous Chama. Chama atacheza ndani ya Yanga na uhakika atacheza. Najua ni sajili ambayo wao wameifanya kisiasa, kwa maana ya kwamba si kwamba wao walikuwa wanamhitaji sana Clatous Chama kimfumo, lakini ni sajili ambayo wameifanya kisiasa. Lakini pamoja na kwamba ni sajili ya kisiasa, bado Clatous Chama ataonesha uwezo iwapo atapewa nafasi, kwa sababu quality yake ni ya juu sana. Ameprove akiwa na Simba ndani na nje ya mipaka, ameprove na timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo kwangu mimi naona wale viungo wote watatu ambao wanatajwa sana, kila mtu ana kitu chake, ana quality yake. Ilikuwa ni ndoto ya Stephane Aziz Ki kucheza na Clatous Chama. Ilikuwa ni ndoto ya Khalid Aucho kucheza na Clatous Chama. Wachezaji wakubwa kama hao wakiwa wana ndoto ya kucheza na Chama, maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho kipo kwenye miguu yake, which nakiona anaenda kukionyesha kwenye klabu ya soka ya Yanga.
Sasa kulikuwepo na hizi pia za Aziz Ki kwamba na yeye alikuwa anaondoka na vitu vingine, lakini sasa hivi tena zipo hizi kwamba anabakia, kwamba kubakia kwake itakuwa pia imechangiwa na ujio wa Chama. Ilikuwaje akashindwa kuondoka? Mabosi waliongeza pesa au ilikuwaje?
Kubaki kwa Stephane Aziz Ki ndani ya Yanga, unapaswa kupongeza jitihada ambazo viongozi wao wamezifanya. Mzigo pekee kutoka kwa club kwa Stephane Aziz Ki ulikuwa utoshi. Kuna watu ambao mashuhuri wapo karibu na klabu ya soka ya Yanga ambao wana kipato wenyewe pia wamechangia kwa kiasi kikubwa Stephane Aziz Ki kubaki. Watu maarufu na mashuhuri, mmojawapo wawili wamechangia Stephane Aziz Ki kubaki kwa sababu sehemu ya fedha ambayo ilikuwa inahitajika ni wao ambao wametoa. Lakini pia mmoja kati ya wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, kampuni mojawapo ambao ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, kuna sehemu ya fedha pia ambao pia wenyewe wametoa commit vile ambavyo Stephane Aziz Ki anavihitaji ndani ya timu. Kwa hiyo signing fee imetoka pande tatu na matakwa yake ya kimkataba kwa viongozi mashuhuri ama watu mashuhuri kama wawili hivi, lakini taasisi mojawapo ambayo inaidhamini klabu ya soka ya Yanga wametoa mzigo pia, na Yanga wenyewe wametoa sehemu ya mzigo ili Stephane Aziz Ki aweze kusalia. One of the craziest business kwenye mpira wa Tanzania. Moja kati ya signing yenye gharama zaidi kwenye historia ya mpira wa Tanzania ni Stephane Aziz Ki. Moja kati ya mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa zaidi kwenye historia ya soka la Tanzania, mojawapo ni Stephane Aziz Ki. Haikuwa rahisi, watu zaidi ya watatu kwa maana ya kampuni, mdhamini, watu wawili mashuhuri na klabu wenyewe. Kwa watu watatu, pande tatu ndo zimeaccomplish Stephane Aziz Ki kuweza kusalia ndani ya Yanga.
Hivi ni kweli na Hamisa pia alitumika kuhakikisha Aziz Ki anabakia?
Hamisa?
Hamisa Mobetto, kwa sababu kulikuwa na hizo, walipoona ule ukaribu wa Hamisa na Azizi wakawa wanagusanisha kwamba Hamisa anatumika pia kuhakikisha Aziz Ki anabakia. Ulizisikia hizo?
Mimi sidhani, lakini nachofahamu mimi dunia mpira na vitu vingi sana. Cristiano kuna wakati alitaka kuondoka Real Madrid. 2009, 2012, 13 alitaka kuondoka Real. Ndoto yake ilikuwa ni Champions League ambayo alikuwa aitwae ndani ya Real Madrid. Ataka aitwae tena Champions League. Akawa labda avutiwi na soka la Hispania. Miss Hispania wakati ule jina limentoka, akaanza kudate na CR7. Kiachana na Irina Shayk yule Mrusi ambaye alikuwa ni mwanamitindo. Alidate pia na Miss wa Hispania ambaye kwa kiasi kikubwa sana alichagiza Cristiano kusalia ndani ya Real Madrid. Ronaldo alikuwa anaishi mitaa inaitwa La Finca na binti alikuwa anaishi mitaa ile ile, watu mashuhuri sana Madrid wanaishi La Finca. Alichagiza kwa kiasi kikubwa Cristiano kusalia. Sasa kwa Stephane Aziz Ki Kama ni Hamisa, mwanamke ana nguvu, inawezekana pia, kwa sababu mchezaji ili abaki sehemu ni fedha, furaha na project ya club. Project inamlipa. Fedha ndo ilikuwa imetafutwa, furaha pia inahitajika. Kwa hiyo sisemi yeye, lakini kwenye dunia mpira vitu huwa vinatokea. Hata Alexandre Pato kuna muda alitaka kuondoka AC Milan. Barbara Berlusconi ambaye alikuwa ni CEO, mtoto binti wa waziri mkuu Silvio Berlusconi, alikuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo vitu vinaenda mtambuka.